Yesa yesa, mpendwa mtazamaji wa BLOBO TV, si mwingine tena ni yule yule mtangazaji wako asiyekuwa na heshima, ukitaka niite sauti ya umma, Valdemar Muruta Fist, toka katika mji wa Nyange. Na mtazamaji wetu hapa tunakuja kutambulisha msanii mkubwa sana tarafani Fizi ambaye anaenda kuitwa kwa jina la Dogo Boss. Ni msanii ambaye anaenda kufanya vizuri sana kwa mwaka huu wa 2025 na ngoma yake mpya ambayo hadi sasa haija kuwa bado mtandaoni. Tunayo matumaini ya kusema itakuwa ni ngoma ambayo itaenda kufanya vizuri sana, na leo amepokelewa kabisa na kishindo kikubwa katika mji wa Nyange. Ni muda tu ambako tuliweza kuona kuna maandalizi ya kongamano la wasanii kutoka katika mji wa Kalemi na wasanii kutoka katika mji wa Bukavu. Hapo wanakuja kufanya mashindishano kuona ni nani atakayeweza kuibuka bingwa kwenye mpambano huo ambao umeenda kuandaliwa katika mji huu wa Nyange kwenye tarafa letu la Fizi, sekta ya Nganja. Na kama unavyoona ni hao hapo wanaenda kupokelewa kabisa, tunaona natamba kwenye mji ili kuweza kuwaandaa watu sasa waende kuona tamasha kubwa hilo ambalo limeweza kuandaliwa katika mji wa Nyange. Tupate kuona king nani atakayeibuka kutoka Kalemi ama kutoka Bukavu ama ni msanii kutoka hapa kwetu Fizi, Dogo Boss Alatishe. Nikufahamishe tu mtazamaji wetu wa BLOBO TV, endelea kubaki pamoja nasi, utavipata vingi zaidi kuhusu watu wenye kuwa na vipaji hapa mjini Kongo, hususan tarafani kwetu Fizi, sekta ya Nganja. Tunakuletea msanii mkubwa sana ambaye anaenda kufanya vizuri tarafani kwetu hapa kwa kurapo kabisa. Tukiona maeneo za Bukavu kule tunaenda kuwa na msanii Kabambi Afande Red ambaye anafunga kwenye mkoa mzima huu wa Kivu ya Kusini. Na hivyo hivyo sasa kwenye tarafa letu la Fizi tunaenda kuwa na kijana ambaye naye anakuja kwa kasi kadiri anavyokuja kabisa tunaona yeye ndugu yetu Afande wa maafande, Afande Ready katika mji wa Bukavu aweze kufunga kamba vizuri. Dogo Boss anakuja na moto mkali sana. Hivi leo sasa anakuja kuonyesha ulimwengu mzima ya kuwa anaweza kazi, na ataenda kuonyesha tu kwenye show hiyo kubwa ambayo imeweza kuandaliwa ya hao wasanii kutoka Kalemi na kutoka katika mji wa Bukavu. Sasa hapa kunaenda kwa kongamano kubwa kabisa. Baki pamoja nasi, usisahau kulike, kushare, kucomment na kuweka maoni yako hapo chini ili nasi tupate kujua umetuambia nini na unataka nini wasanii wetu waweze kufanza ili na wao wapate kuendelea katika kazi ambazo wanaenda kuzifanya. Na kwa wasanii walioweza kutoka kwa upande wa Kalemi tunaenda kumuona dada Natali, ni msanii ambaye anakuja kuwakilisha kabisa mkoa wa Tanganyika hususani maeneo ya Kalemi, na yeye tumeweza kumpokea hapa Nyange kadiri unavyoona kabisa ndo wao wanatamba katika mji. Na kuna mwingine sasa yule aliyeweza kutoka Bukavu, naye alisema hawezi kubaki nyuma, anakuja kuwakilisha mji wa Bukavu kwenye tamasha kubwa ili ambalo linaweza kuandaliwa katika mji wetu wa Nyange, naye si mwingine tena DM Bana kutoka Bukavu anakuja kuwakilisha kazi yake katika mji wa Nyange, na hapo anakutana sasa na King Kabambi ambaye ni Dogo Boss Alatishe, anawaambia mimi ndo king kwenye tarafa hili, hakuna atakayeweza kuning'oa pa nafasi yangu. Kwa hiyo basi baki pamoja nasi ili upate kujionea peke yako yale atakayoweza kujiri, na peke yako utaenda kutuambia king ni nani. Usisahau kucomment, kushare na wengine, na wao vile vile waendelee kuweza kupata vinono kutoka kwetu. Jiunge pamoja nasi na channel yetu ya BLOBO TV ili tuweze kusogeza kazi mbele. Asanteni sana watazamaji wetu.
Hii ni BLOBO TV, like, comment, share ili uwe wa kwanza kupata habari mbalimbali. Nyuma ya kamera, Boss Pro Enka.